Naitwa Rhoda Edward Kunchela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Mimi niseme tu kwamba kwanza maamuzi ya kuto kuingia kuhudhuria vikao vya bunge kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa corona bungeni tuliridhia sisi kama wabunge, kwa sababu mwenyekiti ni msemaji wa chama, mwenyekiti ni mwenyekiti wa chama taifa. Kwa baada ya kujadili, na haikuwa si maamuzi ya mwenyekiti peke yake, mwenyekiti alileta wazo tukajadili kama wabunge, na mimi ni mmoja kati ya wabunge ambao tuliunga mkono kwamba mwenyekiti, kwa hali inayoendelea kwa sasa, kwa baadhi ya wabunge wenzetu kuendelea kupata maambukizi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika aliwahi kutangaza bungeni kwamba kuna mbunge mwenzetu ana corona, lakini tangu wapo hatukuweza kupimwa wala hatua stahiki hazikuweza kuchukuliwa moja kwa moja. Kwa hiyo mwenyekiti wetu taifa akaona iko haja ya kutulinda sisi kama wabunge, lakini na kulinda wananchi wetu, kwa sababu wabunge huwa tunakwenda majimboni, hata kama bunge linaendelea tunakwenda tunafanya vikao, tunafanya mikutano mbalimbali. Kwa hiyo ili kuwalinda wananchi wetu, lakini pia ili kulinda pia familia zetu, mwenyekiti Mbowe akaona iko haja ya kudiskasi na kukaa pamoja na wabunge, tukaileta hii hoja na tukafanya maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo mimi nasema sidhani kama kuna mbunge mwenye akili timamu anaweza akasimama akasema kwamba ilikuwa ni uamuzi wa mwenyekiti peke yake. Hapana, mimi ni mmoja wa mtu ambaye nilitoa mawazo yangu na mimi nikasema kwa hali hii sitakanyaga bungeni. Na baada ya hapo tulivyojadili, mwenyekiti akatoa msimamo kwamba chama kwa sasa hivi wabunge wasimame mpaka watakapojidhihirisha, kwa maana ya siku 14 karantini. Kwa hiyo mimi niseme uamuzi wa mwenyekiti Chadema Taifa ni wa msingi kabisa, maana yake umefuata matakwa ya ushauri wa wataalamu wetu wa afya ambao wanasema kwamba kama katika jamii au katika nyumba kuna mtu amepatikana au amefariki kwa ugonjwa wa corona, hiyo nyumba inatakiwa watu wakae karantini kwa ajili ya kujiangalia hali za afya zao pamoja na kupima ili kama wana maambukizi wasiambukize watu wengine. Sasa hizi ajenda na mheshimiwa mwenyekiti Chadema Taifa hivi majuzi juzi tu baada ya mtoto wake kuambukizwa ule ugonjwa wa corona alitangaza na taifa, wananchi wakamsifia kwamba mwenyekiti Chadema Mbowe amechukua hatua stahiki kabisa. Lakini leo wabunge upinzani kukaa karantini kwa ajili ya afya zetu na familia zetu na wananchi wetu ambao ni makundi kwa makundi tunakutana nayo kwenye jamii, leo inaonekana kama ni uhaini wa kukiuka mambo fulani ya kiserikali na inapelekwa kuwa kama ni ajenda ya kisiasa. Ni kitu ambacho si kitu kizuri.
Okay, hapo hapo adhabu kama ni maamuzi ya spika aliyoyachukua kwamba sasa mnakwenda kurudisha fedha za ambazo za kujikimu na pia mtapimwa, wewe unachukuliaje?
Mimi niseme kwa mfano kama hoja ya kupima hii ni hoja ya kisiasa kabisa, kwa sababu sasa ukiangalia jana tulikuwa tunasikiliza taarifa za habari, maabara ya kupima corona kwa sasa hivi imefungwa na ifanye kazi. Kwa hiyo tunaenda kupimwa kwenye nini? Tunaenda kupimwa joto. Kwa hiyo mimi niseme kama utaratibu sahihi kabisa utawekwa kwamba kuna vipimo, maabara inafanya kazi, na usituletee ile maabara ya kupima mapapai na mafenesi, tusije tukapakazwa corona ikaonekana wabunge wa Chadema tuna corona. Ni kitu ambacho hatutakubaliana nao. Kama kuna utaratibu utawekwa wa maabara au hospitali tukapimwa, sisi tuko tayari, kwa sababu ugonjwa wa corona sio ugonjwa wa Chadema, ni ugonjwa ambao uko nchi nzima. Kwa hiyo serikali iweke utaratibu, tutakwenda kupima na majibu yawekwe wazi, hilo wala halina shaka.
Na fedha za kujikimu, je, wewe utarudisha?
Sasa swala la fedha kujikimu, mimi kwanza sikumbuki kama hii pesa imeingizwa kwenye akaunti yangu kwa lini. Kwa sababu mimi kwenye akaunti yangu kuna hela nyingi, siwezi kujua iliingia lini na kwa mantiki gani. Lakini mwisho wa siku mimi sikusaini fedha ya kujikimu kwamba nimepokea. Lakini Mheshimiwa Spika kwa maelekezo aliyotoa kwamba turudishe fedha lakini pia tupime corona, Mheshimiwa Spika ana mkono mrefu. Taasisi zote za fedha huwa tukikopa au tukifanya michakato yote ya kifedha, Mheshimiwa Spika anaidhinisha ndani na nje ya bunge. Katika mfumo huu, Spika achukue maamuzi ya kuchukua hizo fedha kwenye akaunti zetu, kwa sababu mikopo, pesa za kujikimu, sitting allowance, mishahara na kila kitu, pesa zilipoingiziwa huko ndo zikatolewa huko huko. Lakini kusema kwamba mimi nitatoa pesa mkononi nipeleke, hilo jambo mimi sitafanya.
Okay. Mheshimiwa Spika juzi amezungumza, anasema tuna Kwa siku tuna masaa 24, bungeni mnakaa masaa 4 na wamechukua tahadhari mbalimbali. Huko masaa 20 yote mnaokaa nje, hamuoni kwamba ndio ni hatari zaidi kuliko haya manne ambayo mnaenda bungeni?
Hivi unavyoongea na mimi hapa, mimi niko karantini. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba tunazurula, kama baadhi ya matamko ambayo walikuwa wanasema kwamba sijui wabunge wanazurula, sijui walilenga wabunge wa Chadema, hii ni mambo ya mizaa na utani. Wangeanza kuwakamata wabunge wa CCM ambao wanazunguka huko kwenye majimbo mbalimbali. Mheshimiwa Nchimbi amekamatwa huko jimboni kwake na bunduki 16, mbunge wa CCM alikuwa anazurura huko, hajapeleka corona na alikuwa bungeni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nasema kwamba zitumike ajenda zisiwe za kisiasa. Kama ni wabunge wa Chadema wawajibishwe kwa kuto kuhudhuria bunge kwa siku 14 kwamba wako karantini, basi na hao wabunge kama kina Jangili Nchimbi wachukuliwe hatua. Mtu anakuta na bunduki 16 amepeleka corona huko jimboni kwake, lakini hatua zilizochukuliwa mpaka sasa sina sijui kama Mheshimiwa Spika alitangaza bungeni kwamba mtu pia anadaiwa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria pesa ya kujikimu uwe ndani ya bunge, ukiingia ndani ya bunge au usiingie ndani ya bunge, hii pesa ya kujikimu unakuwa nayo. Kuna wabunge kama kina Mkono, mtu ambaye hajahudhuria zaidi ya miaka 2, mimi sijawahi kumuona kwa macho, wanapokea pesa za kujikimu. Lakini kuna wabunge wa CCM walioko wengi, wengine hawako Dodoma, wako nje ya Dodoma, wanapata pesa ya kujikimu. Kwa hiyo mfumo walioutumia usio wa kisiasa. Kama watu wako tayari kurudisha hizo fedha warudishe, lakini kwa mfumo ambao upo, nilitegemea spika kwa maadili na madaraka ya alionayo angeweza kutumia mfumo wote wa kuangalia kwamba akachukua hizo pesa kwenye mifumo ambayo kama ni hizo pesa za kujikimu, kama ni mishahara, kama ni sitting allowances. Lakini kwenda kutangaza, ninaona kabisa kufanya jambo la utu, japo sio siri, kwa sababu zile pesa hatukuiba, ni haki yetu na kazi tumefanya. Kwa hiyo na sisi kama chama tumeshapiga mahesabu kujua kwamba ni kiasi gani tunadaiwa, lakini mimi binafsi nitaja kwamba nadaiwa milioni 3 na kama 60,000, lakini ukipiga kwa hesabu na siku zilizokuwa siku ambazo nilikuwa nimehudhuria, natakiwa kulipa not more than 1 million. Kwa hiyo sasa si jambo jema kabisa ile alilofanya. Tulitegemea kama ni mtu ambaye anaendesha bunge bila hiyo double standard au kuto kuegemea upande zaidi wa wabunge wa CCM, wangeanza na wabunge wa CCM majangili kina Nchimbi wachukuliwe hatua, afu wangeanza na wabunge ambao tuko karantini, ambao hatuzuruli kama ambavyo wamekuwa wanaitangaza jambo hili. Wametoka kwenye ajenda ya corona, sasa wanakwenda kushughulikia wabunge wa CCM. Unaona kabisa kwamba Chadema inawasumbua na wameshindwa kujikita kwenye misingi ya kupambana na corona na kuwekeza budget kwa ajili ya Watanzania. Niseme tu kwa ishu ya posho kwamba baadhi ya wabunge walioingia ndani waliokiuka agizo la chama la mwenyekiti wetu Chadema Taifa. Niseme tu yako mambo mengi ya msingi ambayo wabunge wenzetu ambao wamekaidi na kuingia ndani ya bunge, jambo la kwanza wanaweza wakae wafikirie na watafakari kama ishu ni posho au ajenda yao labda ni posho na mishahara na hayo malupulupu, wangeweza hata kufikiria kwamba katika majimbo yao, kwa sababu wao hawakujileta pale bungeni, waliteuliwa na chama na wananchi wakawaamini. Kwa hiyo ni jambo tu la kwamba wametanguliza maslahi yao mbele kuliko maslahi ya chama na maslahi ya wananchi wanaowapigania. Lakini unaweza ukafikiria tu kifupi kwamba watu kwanza, asilimia kubwa wengi hao hawakuwa na mikakati thabiti ya kuweza kujiridhisha kwamba 2025 watarudi. Kwa hiyo wengi wao wameingia wanatafuta mkono wa chama, ijulikane kwamba chama kimewafukuza kwa hiki walichokifanya, na chama hiki ni makini sana, sidhani kama kinaweza kumfukuza mtu ili watafute sababu ya mlango wa kutokea. Kwa hiyo tunawashauri wabunge wenzetu wangeweza kufikiria hata maumivu ya chama hiki ambacho wengine hawakutarajia kuwa wabunge, kuendesha magari na kupata posho na rasilimali ambazo wako nazo. Wangeweza kufikiria hata maumivu ya Mheshimiwa Lissu ambaye leo tunaongea na ulemavu, hana ubunge, halipwi posho, hana mshahara, lakini bado anaendelea kusimamia misimamo ya chama, kupambania demokrasia ya nchi hii, hawazi posho. Lakini kuna mwenyekiti wa Chadema Taifa alikuwa ndani zaidi ya siku 100 pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko, siku zaidi ya 103.
Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Lema, hao wote walisimamishwa na bunge na hawakupata posho, hawakupata mishahara yao na maisha yaliendelea. Sasa kwa mtu ambaye anafikiria anaweka maslahi yake mbele na afikiri kwamba kuna watu wameumia zaidi kwa ajili ya kuimarisha chama na kukiaminisha chama kwa wananchi, hawa watu na watu ambao wamepoteza mwelekeo, na chama kitaona hatua za kuweza kuchukua, kwa sababu kwa kitendo cha kukiuka, kila mtu ana maisha magumu, kitendo cha kukiuka agizo la chama kwa kupeleka maslahi yao mbele ya kupata posho na mishahara kuliko kupeleka maslahi ya wananchi na maslahi ya chama ni kitu kibaya na ni kitu ambacho wamevunja sheria na kanuni na utaratibu wa chama chetu, kwamba mwenyekiti ndio msemaji wa mwisho wa chama na wasitoe malalamiko kwamba hawakushirikishwa. Hawa wote ni watu ambao kwanza mimi ningeshangaa baadhi ya wabunge kuto kuingia mle ndani kwa sababu wangeoa na hali mbaya, kwa hiyo lazima wakatafute posho. Kwa hiyo niombe tu kwa utaratibu huo tuendelee kusubiri, na sisi wabunge ambao tumejiweka karantini kwa siku 14 tutaendelea kusubiri chama kinasema nini, kwa sababu chama kina mkono mrefu, kitoe maamuzi yake, na sisi tutaendelea kufuata matamko ya chama, tukiendelea sambamba na kulinda yale mambo ambayo tumejiwekea na wananchi wetu ambao wanatusapoti kwa 100% huko nje. Niseme kuna taharuki ya ishu ya stakabadhi mazao ghalani. Kitu ambacho sheria hii na utaratibu huu ulitangazwa na serikali kwamba kwa wakulima ambao wanafanya biashara ya mazao ya biashara, kwa mfano mazao ya ufuta, karanga, pamba, alizeti, mpunga pamoja na mahindi, kwamba ukitaka kuuza katika mazao haya lazima upeleke kwenye ghala ili serikali ikusanye ili iweze kutenga gharama ya bei ya mazao hayo, na kwamba isiwe nauzwa tu holela holela. Lakini mfumo huu ukapelekwa kwa wananchi wakatangaziwa, lakini maeneo mengi wakulima wamekuwa wahanga wa mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Lakini hivi tunavyoongea, wakazi wa mkoa wa Katavi, jimbo la Kavuu, leo hii tunavyoongea sasa hivi kuna machafuko makubwa. Wananchi wanapigwa na polisi kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Sasa tunataka kujua kama mfumo huu ulikuwa shirikishi, wananchi walitakiwa watoe maono yao, wajue kwamba huu mfumo utawasaidia kama wakulima ambao wanalima kwa hali duni kabisa, kwa kupata mbolea ambazo ni za bei ghali na wanalima katika mazingira magumu, lakini leo wakapangiwe bei na serikali. Sasa niseme tu kwamba mfumo huu haukuwa shirikishi, na badala yake wamekuwa ni watu wa kupokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya, kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Kwa niseme jambo hili ni baya na limewaumiza wakulima wengi, kwa sababu unapotoa bei elekezi, kila mkulima anajua mfumo waliotumia mpaka akalima mazao yake mpaka pale alipofika. Kuna watu wana mikopo wamelima kwa gharama kubwa. Kwa leo unapokwenda kutoa unapotoa na kumpangia mnunuzi kwamba lazima wanunuzi fulani wanunue katika ghala fulani, hili ni jambo ambalo limewaumiza wakulima wengi katika mkoa wa Katavi. Lakini machafuko yanayoendelea ni kwamba wananchi wengi wameona haiwezekani nipangiwe eneo la kufanyia biashara yangu wala kuuza mazao yangu. Kwa wananchi wamepigwa na polisi, vitu tunavyoongea katika kata ya Ikuba, jimbo la Kavuu, kuna diwani pale yuko anaitwa Asheri, yuko amepigwa sana na polisi kwa sababu alikuwa anachukua mazao yake kwenda kuyauza Sumbawanga, na ukichukua jimbo la Kavuu kwenda Sumbawanga ni kilomita chache kuingia Sumbawanga. Kwa hiyo kwamba siwezi nikauza kwa bei ya hasara, nipeleke Sumbawanga angalau nikauze kwa bei ambayo naweza nikapata faida kidogo kutokana na maisha magumu haya. Kwa hiyo sasa kitendo cha polisi kupiga wananchi ambao mpaka hivi tunavyoongea kuna machafuko, watu wanapigwa, wananchi wanafanya maandamano, risasi zinapigwa pamoja na mabomu. Sasa sitegemei kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Magufuli imeshindwa kutatua mgogoro ambao wananchi wengi hawajakubaliana nao na unawaumiza wananchi wetu, kwa sababu wananchi wanafanya kazi na wanalima katika mazingira magumu. Ukiangalia mfumo wa pembejeo kwa wakulima ni mfumo ambao una sintofahamu. Kwa hiyo pia masuala ya miundombinu katika mkoa wetu wa Katavi ni ngumu. Unakuta mtu analima mazao yake, analima pamba yake, anatoka katika kata ya Mwese, Mpanda vijijini, mtu huyu anatoka Ilunde Huyu mtu anatoka kata ya Inyonga Kamsisi, huyu mtu anatoka Mamba Kasasa na Majimoto, leo wasafirishe mazao yake kwa barabara ile ambayo ni mbovu na hawana usafiri wa uhakika. Kwa niseme tu kwamba serikali iangalie changamoto hii, kwa sababu tunakwenda kuwaumiza wananchi wetu na wananchi wetu hawatakubali, kwa sababu mfumo wa kupangiwa bei bila serikali kushirikisha na kuangalia matatizo ya wananchi ni jambo baya. Na hii serikali inayosifiwa kwamba ni serikali ya wanyonge inawanyonga wakulima, na siku zote tumekuwa tunawaambia na tunapiga kelele kwamba serikali iangalie ili kundi la 70% la wananchi ambao ni wakulima katika mkoa wa Katavi, lakini serikali hii imekuwa sio sikivu. Kwa hiyo niwaombe wakulima kwamba changamoto hizi tutazisema na tutazipigania katika mamlaka husika, tuone kwamba inachukua hatua gani. Lakini kwa hatua mliochukua ya kugoma na ya kupambana na mateso na kupangiwa bei huku serikali ikiwa uajali, sasa ndio muone kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi 2020. Adhabu pekee ambayo unatakiwa kuwapa wana CCM ambao wameshindwa kutetea maslahi yenu ya wakulima ambao mnalima katika mazingira duni, mnalima kwa mkono, mnanunua mbolea kwa bei ghali, lakini mnasafirisha mazao na kukaguliwa na TFSS, utadhani kwamba ni majambazi wanafanya biashara. Ili jambo ni baya. Muadhibu wana CCM pamoja na wabunge wenu pamoja na madiwani wenu kwa kuwanyima kura mwaka 2020 kwa sababu imeshindwa kusimamia mchakato mzima wa stakabadhi ghalani, lakini imeshindwa kutatua changamoto za miundombinu. Leo hii ukitoka katika jimbo la Tanganyika, mtu ambaye anatoka Karema anasafiri siku mbili, magari ya mizigo yanalala barabarani, lakini mtu akifika kwenye vituo vya mageti mazao yanazuiliwa. Sehemu ya kutembea zaidi ya kilomita 120, mtu anatembea siku mbili. Huu ni mzaa. Kwa hiyo niombe serikali hii, najua kabisa kwamba sio sikivu, lakini angalau muwajali wapiga kura ambao siku zote mnawanunua na kuwadanganya kwa ajenda za uongo. Mwaka huu wawaadhibu kwa sababu mmeshindwa kutatua changamoto hizi, mmeshindwa kutatua changamoto ya stakabadhi ghalani na mmewatelekeza wananchi huku mkiwaacha wanatapatapa katika hali ambayo kuna ugonjwa wa corona na hali ya uchumi ni ngumu kabisa na biashara hazifanyiki. Muwape watu uhuru wakafanye biashara, wakafanye biashara zao, wakauze mazao yao, wakauze sehemu yoyote wanayotaka na isiwe kama kifungoni. Asante.